Fitness Alpha Key, wauzaji wa vifaa vya michezo na mashine zote za mazoezi hapa jijini Dar es Salaam: karate, kickboxing, boxing, football na kadhalika. Wanapatikana Kariakoo, barabara ya Uhuru, jirani na China Plaza au Mobile Plaza. Alpha Key, suluhisho la mahitaji ya vifaa vya mazoezi. Wanapatikana kwa namba 0784 59 16 18. Alpha Key, hakikisha unawaona ili kupata huduma sahihi ya vifaa vya mazoezi na vifaa vyote vya michezo. Alpha Key.
Na mimi nachoweza kusema kwamba niko vizuri, timu yangu nzima Mbezi Connection wamenitrain vizuri, fight nilikuwa najua kama nashinda knockout.
Pambano hili ulikuwa unatuma salamu sehemu ama ilikuwaje?
Pambano hili ni baada ya kumuona Ibrahim Class kaka pembeni, alafu nimeona ni dharau kubwa sana kwa sababu naletewa mabondia ya kawaida, aliyakuwa Ibrahim Class hapa ndio kiwango changu, natakiwa tupigane. Na cha ajabu ananikimbia kimbia. Anaambiwa ile mechi hataki kurudiana na mimi. Sasa kama fight alishinda kihalali, ilitakiwa akubali kurudiana. Labda sijajua alikutana na nini ndio maana hataki ile mechi.
Kubwa amesema ongeza nyota.
Hapana, wakati napigana naye nilikuwa na nyota zangu nilizokuwa nazo sasa hivi, na mpaka napigana naye nilikuwa na nyota zangu zile zile mpaka hivi ziko vile vile. In short kwamba ni uoga na anakimbia fight.
Ni kama kisingizio.
Yeah.
Kama kisingizio.
Ah, kuna ni kisingizio tu, anaogopa fight. Ila mimi namhitaji kwenye ringi.
Chino, haikupangwa wewe kuwa main card siku imetokea, umekuwa unajivunia kiasi gani na pia umepata ushindi, bendera ya Tanzania umeipeperusha.
Ah, sikupangwa niwe main card, main card alikuwa Hassan Mwakinyo, lakini sijajua kuna nini kimetokea. Hassan Mwakinyo hakuweza kuperform hii fight, lakini kwamba mimi nilikuwa ni undercard, kwamba international fight zilikuwa mbili. Kwa hiyo Hassan Mwakinyo hakutokea kwenye fight, ndio maana mimi nikarecover nikaja kucheza.
Unaweza kutuambia ni maneno gani ambayo ulikuwa unamwangushia pale chini?
Eh?
Maneno ambayo ulikuwa unamwambia pale chini unaweza kutuambia kidogo?
Nani Ibrahim Class? Nimemwambia namhitaji kwenye ringi. Kwa nini anaikataa ile mechi? Namhitaji kwenye ringi, mapromota wapo, aweke mzigo, ile mechi iwepo, tupigane.
Pia Nasibu ampige hata Juma Choki, ampige mtu yote yani katika wawili. Au ampige Nasibu tu basi. Aje kwangu mimi.
Anasema anashangazwa kwa nini unamkimbia.
Mtu nimempiga namkimbia nini? Yaani kwanza ukiangalia hata box record yake sasa hivi yani ina makosa mengi sana kwa sababu kapigwa mechi karibia tatu, karibia nne juu. Kwa hiyo sometimes ukikutana mimi kama vile yani na mimi ndo namfaidisha yeye. Asawazishe box record yake sawa, apige tu watu wawili watatu pale mbele pale wakae, wazibe mapengo yake. Hapo aje kwangu mimi. Mimi nampokea muda wote na sasa hivi zaidi chini ninavyowaambia. Yaani raundi ya tatu afiki. Afiki anampiga vizuri. Mara kwanza nilimuonyesha ngumi zinapigwa vipi tu basi ndio hicho.
Sema kisingizio chako kwa mara ya kwanza umemwambia ongeza nyota, lakini kabla unapambana naye pia nyota alikuwa hana.
Yaani yeye tu muda wote afanye nilichomuelekeza, kafaje kwangu mimi. Yeah.
Pambano yake leo ni kama amekutumia salamu.
Na choko pambano la leo alichocheza, kacheza utumbo kwa sababu bondia yule ilikuwa sio kufika hata raundi ya tatu. Ni bondia ambaye angempiga hata na mkono mmoja tu raundi ya kwanza angemaliza pambano fresh kwa mama kesho.
Shukrani, shukrani.
Pamoja.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.